Ndugu wageni pia mlioko hapa, nimepita kwenye mitandao mbalimbali, nimeona baadhi ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wakitoa lawama kubwa sana kwa kitendo fulani ambacho kilikwisha fanyika au kufanywa na mkuu wa wilaya ya Ubungo. Nimeona kina mama kadhaa wakilalamika kwamba baadhi ya kina mama wamekamatwa wakiwa wameacha watoto wao nyumbani, watoto hao wakiwa wanahangaika na kukosa mwelekeo wao, labda kupitia siku hii ya mtoto wa Afrika. Naomba kwa uchache sana wa maneno, tena kwa ukali mkubwa sana, nifafanue yafuatayo. Watoto hapa katika moja ya mijadala yao wameonyesha kwamba ni muhimu sana mtoto kupata malezi kutoka kwa wazazi wao, lakini pia ni fedheha kubwa sana kwa Tanzania na hata baadhi ya nchi zingine za Afrika kutafsiri maisha haya ya kawaida kwa mama au baba kujiuza muda mwingi wa maisha na kusahau malezi ya watoto. Tunachokifanya ni kubadilisha mindset, na tulichokifanya kwenye halmashauri zetu ni kuanza kuandaa mikopo maalum itakayowasaidia wale wenye mawazo ya kuuza miili yao na kufanya vitendo ambavyo bado havireflect culture yetu, ili waweze pia kujimudu na kufanya biashara zingine ambazo zitakuwa zina mwangwi mzuri wa watoto wetu kuiga kutoka kwa wazazi wao. Vitendo vya kushabikia ujinga huu ambao mimi kama mkuu wa mkoa siko tayari kuuchekea, na kama kuna taasisi zingine zote ziwe ni NGO za ndani ya nchi au nje ya taifa letu ambazo zipo kwa ajili ya ushabiki huo, zitambue kwamba Afrika haina baba mwingine, watoto hawa hawana baba mwingine, bali baba yao ni Afrika iliyo bora ambayo itawalea vizuri na watakuwa na mchango mkubwa kuwa viongozi bora watakaosimama kuelezea Afrika yao. Kwa hiyo niendelee kuwaasa kwa wale wachache ambao pia wanahisi kama vile wamama wale wamedhalilishwa. Ukweli ni kwamba hakuna mama hata mmoja aliyevuliwa nguo, nguo walijivua wenyewe. Hakuna mama hata mmoja aliyefanyiwa vitendo hivyo, bali walichukuliwa kama walivyovaa wenyewe, wakiwa wamekaa hadharani kwa watu wenyewe, na wakiwa wamewaacha watoto nyumbani wenyewe, na kupelekwa mahali ambapo patasitirika ili pasiwe aibu kwa watoto wanaopita asubuhi, alfajiri kwenda mashuleni na baadhi ya maeneo mengine. Siku ya juzi kuamkia jana, kwa masikitiko makubwa sana, mtoto wa miaka 4 alilawitiwa, na alilawitiwa hapa Dar es Salaam, wala sio mahali pengine. Ilikuwa ni siku ya mkesha wa sikukuu za Idi, wazazi wakiwa wametoka wote. Yule bwana alipoingia akakuta mtoto wa mtoto yuko pale, akakamata katoto kale ka miaka 4 na akakalawiti. Lakini kama itoshi pia, kuamkia siku hiyo hiyo, bwana mmoja pia alimbaka mtoto wa miaka 9. Wala sio mbinguni, wala sio mahali ambapo shetani anaishi, ni hapa hapa Dar es Salaam. Vyombo vya dola vimeendelea kufanya kazi yake ili kuhakikisha watu hao wote wanawekwa mbaroni, ikiwa ni pamoja na kumonita afya za watoto waliofanyiwa mambo hayo, ili waendelee kuja kuwa na mchango mzuri, ingawa tayari tumekwisha damage saikolojia ya mtoto hata katika makuzi yake. Stori hizi ukizisikiliza vizuri zinatuamsha hali ya baba na mama kuwa wapenzi wakubwa wa malezi kwa watoto wetu, na kamwe tusiwe mashabiki wa vitendo vinavyodhalilisha utu wa mwanamke, utu wa mtoto au utu wa raia.
Leo tunasema furaha kubwa na fahari ya mtoto wa Afrika, kwa sababu mtoto ni nani? Mtoto ndio mtaji wa makuzi ya taifa letu na taifa jingine lolote la baadaye au la kesho. Kama katika biashara unawekeza kwa ajili ya fahari ya uzee wako, ni muda mwafaka sasa wa kuwekeza kwa watoto kama fahari ya maisha yako ya baadaye. Kama tusikubali mtoto aharibiwe, mtoto avunjiwe utu wake, mtoto akosewe heshima, mtoto atengwe, bali tufanye matendo mema na mazuri ambayo kila mtu au kila mtoto atajihisi faraja kuyaiga matendo kutoka kwa baba yake au kutoka kwa mama yake. Baadhi ya watoto wadogo wa kidato cha pili na kidato cha kwanza ambao pia walikamatwa kwenye baadhi ya maeneo wakiwa wanajiuza, walikiri kwamba tabia hiyo wameichukua kutoka kwa wazazi wao ambao walikwisha poteza maisha. Kwa ndugu wazazi, clips mbalimbali ambazo zinatembea zinazoonyesha baadhi ya watu kwamba wake zao wamekamatwa, tujue kitu kimoja kwamba tunataka kubadilisha mindset. Inawezekana tuweze kumaliza tatizo, lakini kama serikali tusimame kuonesha kwamba haturidhishwi na mfumo huu tunaotaka kuukubali kama culture yetu, bali tunatoa solution kwamba ni vizuri basi chukua mkopo huu kidogo utakaorudisha taratibu, fanya biashara kama njia ya haki na halali itakayosaidia mwanao kuyaiga matendo bora na atakayokuja kujisimamia mwenyewe kama mlezi mzuri kwa maisha ya baadaye. Tukienda namna hiyo, wazazi, tutakuwa tumefikia eneo moja zuri sana, na kesho wala tutajuta taifa letu, wala tutajuta watoto wetu, wala tutamjutia mtu mwingine yoyote, bali kila mmoja atafurahi kumuona mtoto wa jana amekuwa kiongozi wa leo, kumuona mtoto wa jana amekuwa mchungaji wa leo, kumuona mtoto wa jana amekuwa mtumishi mwema wa umma ili kuweza kutumikia taifa lake. Nimeona haya machache niyaseme hapa mbele yenu. Mimi kama mkuu wa mkoa, huo ndio msimamo wangu, na ningeweza kusema hata kwa Kiingereza kwamba I must be wrong but with no doubt. Huo ndio msimamo wangu tunapoongoza mkoa huu wa Dar es Salaam.